Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Unapozungumzia miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania kupitia klabu ya soka Young Africans, basi hutashindwa kumtaja Haruna Hakizimana Mfadhili Niyonzima. Kwa nini? Ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi, kiwango chao bora zaidi, uwezo wao mkubwa sana, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejitofautisha na wachezaji wengine. Toka alivyokuwa Young Africans, anaenda Simba Sports Club, anarejea Young Africans, bado ana mapenzi mema sana. Sasa ikumbukwe kwamba pia Young Africans imekuwa na bahati sana kwa kupata wachezaji mafundi kutoka Uganda. Nikukumbushe tu kwamba kuna Khalid Aucho ni mwamba kutoka Uganda, bonge moja la mchezaji. Allan Okello unamuona kwa sasa kutoka Uganda, lakini pia Haruna Hakizimana Mfadhili Niyonzima anaongea na wachezaji wanacheka vizuri. Amekuwa akimfuatilia sana Pacome Zouzoua, anamfahamu vizuri na anaelewana naye. Kama tukumbuka katika siku ya kilele cha Lion Sport, Haruna Mfadhili Niyonzima alikuwa na kina Pacome Zouzoua akipiga nao story mbili tatu, alikuwa akiongea nao mambo kadha katika benchi pale. Walikuwa wanaonesha ni kwa namna gani wana furaha, ni kwa namna gani wana enjoy kukutana. Sasa kuna maneno na ushauri ambao ameutoa katika mahojiano yao au katika mazungumzo yao, utasikia hapa. Huyu jamaa bwana anaipenda Young Africans kwa sababu ndio klabu ambayo imempa jina na imempa heshima, lakini ameitumikia kwa ubora mzuri sana. Mpaka hivi sasa nakwambia yeye ukimpa mpira azime anazima. Yaani haina kipengele kwake, ni kwamba ana uwezo wa kuzima na akacheza kwenye ubora wa hali ya juu mno. Sasa Haruna Hakizimana Mfadhili Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaikubali Young Africans. Katika kikao cha mwisho na Young Africans akikutana na Allan Okello na Pacome Zouzoua, greeting nyingi sana, masihara hapa na pale, kimuita fundi, yaani kwamba Haruna Niyonzima anamuita Pacome fundi. Lakini hapo ukiangalia video hii wote hao ni mafundi. Pacome Zouzoua ni fundi, lakini pia Niyonzima fundi, lakini pia Allan Okello naye pia ni fundi. Yaani nikwambie tu kiufupi kwamba wote ni wakali kweli kweli. That's why we call footballers professional. Yaani ni mafundi wa mpira hawa. Wanaujua mpira na wanajua kuucheza. Yaani sio kuuongea tu, hadi kuucheza. Sasa anawapa ushauri mkubwa sana kwamba nyie ndio icon kwa sasa ya Young Africans. Sisi ni kweli tulikuwa na Young Africans lakini hatukufanikiwa kuivusha hatua ya robo finali, lakini nyie ndio watu ambao mnatazamwa zaidi Afrika kwamba muigeuze Young Africans kuwa kitovu cha furaha ya wananchi Afrika nzima. Sasa mnachotakiwa kukifanya, tumieni maarifa yenu kugeuza hayo maarifa kuwa matokeo ya Young Africans. Nyie ndio furaha ya wananchi na nyie ndio mmebeba furaha ya wananchi. Una lipi la kumwambia Hakizimana Fadhili Haruna Niyonzima?